Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike kazi zetu. Guys, sasa hivi Chalamila ameenda kwenye kanisa la Katoliki akiwa anatoa hotuba. Unajua kuna maneno fulani yanagusa, ukiyasikiliza kweli we mwenyewe unaweza ukajisikia wa maana, da, kweli haya maneno ni ukweli. Lakini kuna wengine ukiyasikiliza unaona kama mtu anaongea pumba kabisa. Kwa sababu gani naongelea hivyo? Viongozi wetu sana sana wengi wao huwa wanapenda sana kukwepa kwepa maneno. Unajua mtu hataki kusema maneno straight, anakataa bwana asitie mchanga kwenye kitumbua chake. Kwa sababu
Kuna mahali huwa nasikia baadhi ya watu wanasema, yashikeni yale nayowaambieni, msiyashike matendo yangu. Lakini kila nikiangalia huwa naiona hiyo statement haina uhalisia wote. Lakini tukimwangalia sana baba mchungaji, sisi Wakristo wa Katoliki huwa tunasema ili mtu aweze kukuiga unachokifanya, lazima tuione sura ya Kristo usoni pako, na lazima tuione sura ya Kristo kwenye nafsi yako. Tunaita personal Christus. Mungu akijidhihirisha ndani yako, wewe unakuwa ni msaada pia kwa watu wengine kuweza kuwa hivyo. Kwa naomba kwa dhati tumpigie makofi mengi baba mchungaji, kwa kuwa ni kiongozi, kwa kuwa amedhihirisha nafsi na roho ya Mungu inayoonekana kwa waamini wote. Imejidhihirishaje? Tumeona namna ambavyo ameendelea kuwa mchungaji mwema na ameendelea kuwa mchungaji mbunifu ambaye analikuza na kulitanua kanisa, lakini si kupitia viboko wala kutii sheria kwa shuruti, ni kwa kulihubiri neno linaloconvince kila mtu kwamba hapa pana Mungu. Baba mchungaji, ni dhahiri kwamba taifa letu chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tumepita katika kipindi cha kihistoria. Miezi michache iliyopita taifa la Tanzania halijawahi kuexperience jambo lolote la namna hiyo. Kwa wale ambao mnaikumbuka historia, mwaka 1905 wakati wa vita ya Majimaji tuliyaona mauaji ya Waafrika wakiwa wanapinga ukoloni na wakiwa wanatamani kujitawala wenyewe. Lakini hiyo imenyamaza mpaka tulipokutana tena na tabia mpya kutoka Oktoba 29 mpaka 30. Baba mchungaji, neno chuki ameumbiwa mwanadamu. Baadhi ya watu wanashangaa wakati fulani kuiona chuki inaweza kuwepo serikalini. Lakini ninyi waamini, kama kweli ninyi ni waaminifu, na kama hapa navyoona kweli ninyi ni waaminifu, ukiona kuna chuki makanisani ambako msalaba unanena nyakati zote, nadhani unaweza ukaelewa serikalini inaweza kuwa hata mara tano. Wapo watu ambao wanaweza kumchukia tu baba mchungaji Mastai, wakaikuza chuki na kutamani kulipasua kanisa. Silaha mojawapo ya kusambaratisha chuki ni kupiga magoti mbele ya madhabahu ukiutazama msalaba wa Kristo. Ninyi kama waamini mkiruhusu chuki hiyo ikajaa katika kanisa, watu 5,000 tunaoamwabudu Mungu leo mtavunjika mioyo na mtamtaja Mungu tena kama kimbilio. Vivyo hivyo silaha ya kweli katika kuisambaratisha chuki katika serikali ni kupiga tu magoti mbele ya madhabahu haya na kumuita Mungu asimame kuliongoza taifa lake. Wakati fulani sisi viongozi wa serikali ni wanadamu.
kama walivyo pia wanadamu wengine. Tunaweza kuwa na makosa yoyote yale ambayo mwanadamu mwingine yoyote anakuwa nayo, na ndio maana huwa kuna maungamo aliyowekewa mwanadamu mbele ya wapaka mafuta ili uweze kujisahihisha na kurudi tena katika mstari ulionyooka. Sisi viongozi wa serikali tunavyomtazama kiongozi wa dini wa aina yote ile, tunamuona kama msaada tunapoelemewa. Kwa kiongozi wa dini atakaposimama imara katika kuireflect ile nafsi na matendo ya Kristo, sisi kwetu tukitoka huko tunapokuja kupiga magoti kwenye madhabahu hii, tukimtazama baba mchungaji, ukautazama msalaba wa Kristo, unauona msamaha. Tukimtazama baba mchungaji, tukautazama msalaba, tunahisi kupona. Kwa ushauri wangu na nasaha zangu za leo, siku hii muhimu sana ya Christmas, tujitahidi kila saa kujinyenyekesha mbele ya Kristo ili amani ya taifa letu iendelee kuwa kielelezo katika ulimwengu. Kwa wale mlioshuhudia tarehe 29, mimi kwa bahati nzuri nilikuwa barabarani. Kuna wakati unapambana kama kiongozi, lakini unatamani sana damu ya Kristo iweze kusogea karibu, kwamba hiki nacho ni kitu gani. Perspectives ziko nyingi za kuweza kuwa na arguments nyingi sana, lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda, tusiliache taifa letu. Wachungaji tuendelee kuomba, lakini na sisi tuwe waaminifu katika hayo maombi, ili Mwenyezi Mungu aweze kuyapokea kama sala ya kweli tunapomuomba katika kila jambo linalotukabili. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni shauku yake kwamba kila mmoja afanye vitu kwa uhuru. Baba yangu mmoja wa kiroho tarehe 29, tarehe 30 aliniuliza, waumini wanauliza wanaweza kaenda asubuhi kanisani? Nikamwambia kwa kweli bado sina uhakika. Ile manake nini? Amani inapotoweka vingi vinatoweka. Na amani inapotoweka huwazi tena maendeleo, unakuna waza kuiponya nafsi yako. Kwa ndugu zangu, nimekuja hapa kuungana nanyi siku hii ya leo, lakini tukimshukuru na kumsifu Mungu kwa matendo yake makuu. Na kamwe tusiache hilo, ili tusafiri katika safari ya kweli ambayo Mungu mwenyewe ndiye huifanya kuwa ya kweli. Mwisho, wakati baba mchungaji ananishirikisha
Sababu kesho ataenda kula wapi? Akijikoroga wanaweza akafutwa kazi na akakamatwa akatupwa ndani, kwa sababu nchi yetu unaelewa bwana, kila mtu sheria yake ameibeba mwenyewe mkononi. Hakuna mtu anayeongozwa na serikali isipokuwa kila mtu anajiongoza mwenyewe. So kikweli ameongea maneno ukiasikiliza yanagusa kwa kweli. Ukiwa we mwananchi unatakiwa kwanza, kuna mambo mawili kila saa unatakiwa ufikirie. Kwanza ufikirie nafsi yako we mwenyewe, alafu ufikirie majirani yako wako vipi. Kikweli Tanzania sasa hivi hakuna mtu anafikiria hivyo vitu viwili. Kila mtu sasa hivi anafikiria kitu hiki kimoja. Kila mtu anafikiria tu nafsi yake mwenyewe, hafikirii labda majirani yangu wako vipi. So hiyo ndo maana inarudisha Tanzania nyuma na inaleta hii vurugo ya Gen Z kudai kwamba tunataka katiba mpya. Hatupo tayari kwa hii katiba sasa hivi inayotumika. Yaani katiba yenyewe ni nini? Sasa jiulize mwenyewe, katiba yenyewe ni nini? Katiba ya Tanzania sasa hivi ni ile ambayo amiri jeshi mkuu ni rais. Amiri jeshi mkuu ni rais, yeye ndo anasema kaeni, yeye ndo anasema simameni. Hiyo kwanza. Kingine ni katiba nyingine, na wao wanapigia kelele, ni ile hata kama umesoma darasa la saba, kama unaweza ukaongea, wewe una haki ya kuchaguliwa na una haki kusimamia. Hakuna vyeti vya elimu vinaangaliwa na hakuna labda katika income yako una shilingi ngapi kwenye akaunti yako, hakuna mtu anaangalia. Ndio maana wengi wao katika serikali yetu ya Tanzania ni wezi.
Kwa sababu gani? Watu hawafuatilii hela zao na watu hawajui wakati mtu alikuwa anaingia kwenye bunge alikuwa na shilingi ngapi, hakuna mtu anajua. Inatakiwa kwa mfano sasa hivi amechaguliwa Baba Levo, alitakiwa aulizwe kwanza kwenye unapata shilingi ngapi, una income yako ni ngapi, una shilingi ngapi kwenye benki, na zimekuingia vipi, na elimu yako imefika mpaka wapi, kiwango fulani unacho cha elimu. Hakuna hizo zote. Sasa hivi ni wewe unaweza ukaongea, unaweza ukawa rais, wewe unaweza ukaongea, unaweza ukawa mbunge, wewe unaweza ukaongea, unaweza ukawa waziri mkuu, unaweza ukawa sijui nini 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 bla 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 kibao. Zile ndizo vijana wengi wanapiga kelele kwa kudai kwamba tunataka katiba mpya, kila kitu kibadilishwe. Kama hicho kikibadilishwa, mbona vijana watawasikiliza? Lakini serikali anapuuzia na kukwepa kwepa, kutafuta mbinu nyingine za kuwafunika funika vijana ili wasichanuke na kuona haya mambo. Lakini vijana bado wameng'ang'ania kwa kusema hatuwezi kukubali, lazima tu fight mpaka kieleweke. Hataki kujua nani anadhoofika, nani anafaidika. Yaani wao cha kwao ni nini? Ni kujua tu wamefikisha ujumbe na umefika sehemu sahihi na umefika wanavyotaka wao. Na Gen Z, always Gen Z are the one who going to win, guys. Kila saa Gen Z ndo wana win. So msijidanganye, mnaweza mkapiga, mkafunga, mkateka, mkafanya, ikaenda miaka, miezi, nini. One day, one time, Gen Z they gonna take over. So hiyo sasa ndo kila saa wanapigania, na I'm sure one day one time watakuja kuwin. So nawashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike kazi zetu. See you next video guys.